Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto kwenye akaunti yake Instagram kule bwana, ameweza kuandika hapo ujumbe jumbe tofauti tofauti na tutaenda kukusogezea zote. Hamisa inavyoonekana ni kwamba ni moja kati ya watu pia ambao anaamini watu wenye mioyo za chuki, watu wenye roho mbaya ni wale ambao hata maisha yao ni magumu sana.
Okay. Sawa. Hicho ni kitu ambacho kinafahamika na kiko hivyo. Hakuna mtu yoyote ambaye ana maisha mazuri anaweza kawa anamfuatia mwenzake maisha.
Mwanangu, nikwambie sawa, kuna matajiri sawa, afu na roho mbaya tena.
Basi huyo anakuwa ni Huyo basi anakuwa pesa zake itakuwa zichunguzwe na Umoja wa Mataifa kwa sababu hata Zari ndio maana anasema kwamba siku zote watu wenye maisha magumu, watu wenye roho mbaya ambao anamuongeaga yeye Zari, anaamini ni watu ambao wana maisha magumu. Ndio maana anawaambia kwamba mmejifunika blanketi kwenye mashuka ambayo kwenye mablanketi ambayo yana cockroach, mmejiunga kabando ka 500, yani ni watu ambao watu maisha ya chini. Eti mnatukana Zari, yani Zari mimi naishi kwenye gorofa. Yani anaamini watu ambao maisha yao ni yale ya chini, kwa sababu anaamini mtu ambaye yuko busy kabisa na maisha, mtu ambaye yuko busy na maisha yake, ana focus kutengeneza mambo yake vizuri, hawezi kuwa na time ya kuwa anamfuatilia mtu fulani. Yani huwezi kawa mimi nina mishe zangu nafanya, halafu eti niache tena huo muda niache kufanya, naweza kumfuatilia Zari amekula nini, Hamisa amevaa nini. Hao wote unakuta ni watu ambao wanakuwa na maisha yani maisha fulani.
Lakini mwanangu, mimi nikuulize kitu, wewe hujawahi kukutana na tajiri mwenye roho mbaya?
Yani hiyo roho mbaya ni tofauti na mtu kumfuatilia maisha mwenzake.
Ah, okay.
Yani roho mbaya, mtu kuwa na roho mbaya kwamba sitaki mimi, sitaki ndugu, sitaki pumbavu, sio. Yani wale ni roho yake tu, yani yeye kwamba hataki mtu amfuatilie, yani mtu awe karibu yake, ila kumfuatilia mtu fulani inakuwa iko busy tena ni mtu live.
Kwamba yeye kuanza kumchunguza mtu.
Kumfuatilia mtu fulani hivi, huyo umeme kwako umekata naye. Afu japokuwa ni wengi au kwa mfano umeme umekata na penyewe, ila hiyo ni ya wengi hiyo. Hata tajiri pia anaweza kafanya hivyo kwamba umeme umekata kwangu. Ni luku au ni hebu angalia hapo kama kuna waka. Wewe waga ni la wote, hata Zari nadhani waga umeme ukikata kwake, luku ikikata lazima achungulie kwa jirani. Mbona kwa kina Kevin unawaka umeme? Utakuwa kwetu kuna luku, hebu angalia hapo ndo anafanya maamuzi mengine.
Unakumbukaga yule jamaa ambaye yeye alikuwaga yeye na ana vipesa sawa, ana vipesa lakini akawa anamwangalia jirani yake akinunua kuku moja, yeye ananunua kuku mbili.
Okay. Okay.
Maanake huyu ana pesa ila anamfuatilia mwenzake.
Yaani anamfuatilia mwenzake, hao ndio unakuta ni maisha ya ajabu ajabu, ni wa
Sasa si ndio maana nikakumbuka huo mfano kwamba kuna wani pesa alafu wanafuatilia wenzao
Ambao kwamba sitaki nizidiwe. Wapo hivyo. Yaani huyu anachotaka huyo yeye anakuwa ni mimi sitaki kufanya nizidi. Mimi nataka nionekane ndo top kuliko mtu fulani. Kwa hiyo nikiona mtu fulani kafanya hiki, mimi inabidi nifanye mara mbili yake. Yaani yeye yule anataka ni kama vile tu, yani hiyo ni kama tu tuseme ni wivu wa maendeleo, sio kumfuatia mwenzako. Yaani kama vile Mondi anapoona kuna msanii fulani anataka kuja kasi, anataka kuja anazidi kutajwa kwa matuzo, anasema kwamba
chakula chakula, huyo yuko anamfuatilia mtu chakula.
yaani maana yake yeye hataki kuonekana yuko chini. Yaani ukiona kwa mfano wewe unakula kuku leo, yani mimi kwangu nisionekane tunakula kuku kweli. Acha nikanunue kuku ambao ni zaidi ya, yani kama imenunua kuku moja basi ninunue kuku wawili, kuonyesha kama mimi ndo nina pesa hapa, hakuna wa kunifikia mimi. Yaani yeye anataka yabaki juu kama mimi hii, kama ni kwenye hizi nyumba mimi ndo top. Yaani haitaki nyie kila mbuzi mimi naleta mbuzi wawili. Kila ng'ombe mzima mimi naleta hata ng'ombe watatu na ngamia wanne. Yaani nataka aonekane kama mimi pesa na wazidi nyie. Umeona? Wapo hivyo, yani yeye hataki kuonekana yupo chini, anataka aonekane tu mimi niko juu.
Hamisa ameposti hapa bwana, kuku kishingo na kuku mwenye manyoya. Hapa akasema the person you hate, kwamba mtu ambaye unamchukia, alafu you the hater, mtu ambaye sasa una hate,
Unayechukia ya watu mzali sasa yani. Wewe ambao kiongozi wako kama Zari Nation. Yaani unayemchukia Hamisa, Hamisa ndo huyu ambaye anakuwa na afya nzuri, ana maisha yake, lakini wewe usachuki zako, unakuta kwenye unakuta kwenye kishingo.
manyoya safi. Zari Nation sasa ndo kwa Zari Nation ndo kuku kishingo.
Kwa hiyo unakuta wewe ukiangalia kwenye comments nyingi unakuta kwamba yani Hamisa hana mbele wala nyuma, maisha yameshamshinda, lakini mwenzako wewe ukiambiwa katika nchi ambayo ushakutembelea, ushatembelea nchi gani? Hamna, mimi hapa hapa tu Tanzania. Mwenzako kashafika Takei, kashaenda Marekani, kashaenda wapi, kashaenda Dubai. Yaani kashatembea nchi nyingi. Maana yake kuna vitu anakuzidi.
Alafu asema kwamba this is the most of the time.
Okay?
This is the most of the time. Manake kwamba hiki kitu ndo kipo mara nyingi. Yaani mtu ambaye anakuchukia siku zote anakuwa na maisha magumu kuliko wewe ambaye anakuchukia. Mwenye chuki anakuwa na maisha magumu sana.
Ya, unakuta tu anakusema vibaya, anakusema, lakini ukiangalia maisha yake ndo hivyo. Yani mara nyingi ndo hivyo, yani hata wale ambao wakasema huyu jamaa huyu, kuna jamaa mmoja aliwahi kuposti vile vimemes. Jamaa alikuwa anapita, kwa mara kwanza alikuwa anapita kwa miguu, anatembea kwa miguu zake, anatembea, alafu washikaji wanacheza bao pale, akamwambia huyu jamaa huyu atakufa maskini, yani chika anavyotembea ameshashindwa tu kuendelea. Siku ya pili akaja kupita na baskeli, huyu jamaa toka mnoka baskeli analinga sana huyu jamaa. Mpaka jamaa akapita na ndinga, wale washikaji wanasema kwamba huyu jamaa ameshamtoa mama yake kafara. Nasikia mama yake anaumwa vibaya sana, muda wote nakufa. Cheki sio cheka jamaa kanunua gari. Juzi juzi tu alikuwa maskini, alikuwa tembea. Siku tumuona hapa.
Kumbe wenyewe mwanzo mwisho wako kwenye bao.
Wenyewe ni kumfuatilia mtu, yani kumfuatilia mtu yani haters yani hawakosagi sababu. Unakuta ni watu ambao wanashindwa tu wenyewe ni kazi yao ni kumwongelea mwenzao mpaka anapiga hatua. Bado mko vile vile tu nyewe mna kazi yake tu kwa Hamisa, Hamisa, Hamisa. Maisha yenu yako vile vile, anamshatoboa, ameshakutana na Likiloze. Wewe utakutana lini na Likiloze upiganie hata story, hata upiganie picha. Yeye akashakutana. Hujui waliongea mangapi, walibadilishana nini? Wewe bado unasema tu Hamisa, Hamisa mwaka wa tatu, Hamisa, Hamisa. Maisha yako yako vile vile, yeye anazidi kutoboa, anazidi kung'ara.
Kwa maana yake anachokimaanisha ni kwamba yule mhangaikaji ambaye watu wengi wanamsema vibaya na nini, siku zote maisha yake yanakuja kupendeza.
Maisha yanakuja kubadilika. Wewe unabaki uko pale pale, umekalia tu kumuongea. Harmonize bana atabaki hivyo hivyo, hana kitu chochote. Mwaka wa pili jamaa ananunua ndinga, hiyo gari mbovu, hii nini? Kina Mondi ndo hawa ambao kila siku akina Chibaba. Tusiongelee mbali Chibaba, Diamond anafanya kitu, hana pesa huyo, kanunua Rolls Royce. Ni mbovu. Gari inakuja kwenye kambao. Mzungu aweke kambao. Lakini gari ipo, Rolls Royce kanunua mshikaji, lakini bado kamwambia ile gari siri nini?
Kwa maana yake huo ni mfano hai.
Maisha, lakini maisha ya Chibaba nakuta yako vile vile toka mwaka jana amesema, lakini mshikaji akashaongeza kitu, kanunua Masquerade, kanunua na Rolls Royce.
Hamna, huwezi kujua.
Si unaona analalamika ujenzi nyumba, si nyumba yangu bado natafukuzia nijenge nyumba, maana yake bado vile vile.
Huwezi kujua, huwezi kujua. Wewe unaonekana wewe WCB.
Hamna, si atolea mfano ambao ipo. Yaani mtu anakuwa anamuongea,
Wewe unaonekana wewe ni WCB wewe. Wewe ni WCB.
Anamuongea kwa mfano Baba Levo anamuongea Konde Boy, anamuongea Harmonize nini nini, Jeshi anazidi kufanya mambo yake, amepiga tu Marekani, amemaliza, amerudi, bado siri nini watu watatu. Maisha yanaendelea tu kama kawaida. Huko vile vile hujapiga hata show nje, unamuongea mshikaji. Kwa hiyo nyie mnaongea wenzenu, maisha yanakuwa ni magumu sana kuliko yule ambaye unakuwa unamchukia. Kaeni kwa kutulia jamani, sio poa. Waache chuki za hapa na pale ambazo zina maana.
Lakini Baba Levo mbona anasema lakini naye anapiga hatua?
Chuki hatua zake, movement zake zipo, lakini huwezi kulinganisha na mtu ambaye huwa anamuongea. Yaani Harmonize jinsi alivyo na Baba Levo ni watu wawili tofauti.
Harmonize.
Harmonize yuko juu sana kimuziki, hata pia kimaisha inaonekana mshikaji yuko juu zaidi. Baba Levo kwa sababu anasema kwamba toka ameingia Wasafi ndo ameanza kupata maisha kidogo, anaanza kuona mwanga wa maisha, amepanga anaishi kwenye apartment ya hivi, nyumba kali, vitu kama hivyo, lakini zamani alikuwa anaishi maisha tofauti.